Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Kitu cha kwanza ni kusubscribe kabisa hapo. Leo hii ninakuletea kitu kizuri sana ambacho kinapendwa na kila mmoja, hata mwehu, mtoto yeyote. Hicho ni kitu gani? Ni pesa. Pesa, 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 pesa. Pesa kwa lugha ya Kiarabu inaitwaje? Hapa nimejaribu kukusanya baadhi ya nchi chache zinavyofahamu pesa kwa lugha ya Kiarabu. Pesa inaitwaje? Pesa, pochi, mkwanja, kachaa, vijana wanasema mkwanja, mapene, mshiko, shilingi, na majina mengi mengi. Pesa, dorali, dola, pekunia, basi l'argent, l'argent kwa Kifaransa, na basi ama hera yala hela hagasigara urukundo. Pesa zinaisha, upendo unabaki. Twende moja kwa moja kwa lugha ya Kiarabu. Tunasema kwamba ukanda wa Waarabu ni moja kati ya ulimwengu ambao una tabia na mila na desturi zilizogawanyika gawanyika. Na hivi kuna Kiarabu ambacho tunaita Kiarabu cha wenyeji wa mahali na Kiarabu ambacho kinazungumzwa kwa wote kinaitwa Modern Standard Arabic, ambacho ni Kiarabu kinazungumzwa katika ofisi, maofisi, shuleni, kufundishia, magazeti, taarifa ya habari na vingineo na kwingineko. Basi, lakini hata hivyo kila nchi ina namna ya kutaja neno pesa. Ukiwa Lebanoni na kote Lebanoni, Palestina, Syria, Jordan, ambapo tunawaita ni Levant, wanaongea Levantine Arabic. Hawa wanaita masare, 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 masare. Na hiyo neno masare inatokana na neno Masri. Yani ilionekana kwamba enzi hizo kihistoria, ili upate pesa inabidi uende Misri kwa wafanyabiashara wakubwa, ufanye kazi, ufanye biashara Misri huko ndio utapata pesa. Kwa hiyo ukawa hiki kitu kinaitwa masare, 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 masare. Kwa hiyo neno masare na Masri, Misri. Kwa hiyo hiyo ndio historia nitaka nikupatie. Kwa hiyo Lebanoni na Jordan, Palestina wote wanaita masare, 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 pesa, pesa, Kiarabu cha huko. Kwa hiyo masare inatumika ikimaanisha kwamba watu wa ukanda huo wa Jordan, Palestine, Syria, Damascus kote walikuwa wanaenda kusaka pesa, kufanya biashara na watu wengi wa Misri. Ndio maana wanaita masare, masare, masare. Unaenda kutafuta masare wapi? Misri, masare. Oh. Sasa ukiwa kwa au wakati mwingine wanatumia hao hao wa Lebanon, Jordan, Palestina wanaita lelat, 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 lelat. Hiyo ni pesa, lelat, lelat. Kwa hiyo Wasiria wa Lebanoni pia wanaita pesa lelat. Ambayo inatokana na neno lira, lira, yani pesa ambayo wanaitumia kwa sasa, lira, lira. Kwa hiyo wanaita lelat, pesa, lelat, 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 lira. Pesa yao inaitwa lira, kwa hiyo wanaita lelat. Ukiwa Misri, pesa Kiarabu cha amia ambacho ni cha kuzungumza kwenye mitaa, wanaita furusi, furusi. Pesa inaitwa furusi, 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 furusi.
Na wa Misri wanaita furusi, na neno furusi zina asili yake kutoka lugha ya Kigiriki na Kilatini, na wingi wake ni filis, filis, filisi, ambayo inamaanisha kwamba pesa inafanya vitu vionekane ni vya bei ya chini, yani pesa inashusha vitu thamani yake, yani pesa inaweza ikanunua vitu, ndio maana yake ya furusi. Lakini kuna maneno mengine ambayo yanamaanisha pesa ukiwa Misri, yanaitwa arnabu, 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 arnabu. Manake ni sungura, rabbit, arnabu kwa Kiarabu, arnab, arnabu, ambayo inakaa kwa inamaanisha milioni 1 ya paundi za Kimisri. Au Kituruki dik Rumi, ambayo inamaanisha trillion au ya Egypt. Basi wewe cha msingi fahamu kwamba Misri wanaita furusi pesa, pesa furusi. Ukiwa Umoja wa Nchi za Kiarabu kama Dubai, mawapi, Abu Dhabi, kote wapi wapi wapi, Saudi Arabia kote huko kote na Kuwait, Qatar, pesa inaitwa Beizat, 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 Beizat. Mfano Beizat, hii ni paundi 5 ya Misri, paundi 5 ya Misri. Kwa Tanzania ni kama fanya mia, wakati huo mpaka mwezi wa 9 ilikuwa 120. Zidisha mara 5 ni sawa na mia ngapi? 600. Kwa hiyo paundi 5 ya Misri ni sawa, ilikuwa sawa na 600 za Kitanzania. Yeah. Basi paundi imeshuka kwa sasa hivi ya Misri. Kwa hiyo Beizat, pesa inaitwa Beizat ukiwa falme za Kiarabu huko United Arab Emirates. Aha. Kuwait pia na Qatar wanaita Beizat, Beizat pesa, Beizat, Beizat, Beizat. Inasema kwamba ukanda wote huo wa Kuwait na falme za Kiarabu, Beizat inatumika sana ikimaanisha pesa. Lakini neno Beizat inatokana na neno beza, ilitumika wakati fulani kama sehemu ya India, ya pesa ya India, rupee wakati huo, lakini baadaye Sri Lanka. Kwa hiyo Beizat inatumika ilitokana na historia ya pesa hiyo kuzunguka katika mazingira ya Wahindi na wa Sri Lanka. Pesa kwa Saudi Arabia, kama Saudi Arabia inaitwa Riarati, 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 Saudi Arabia, kama Saudi Arabia, Riarati. Kwa hiyo Wasaudi wanatumia riarati, rialat kumaanisha pesa. Anasema rial people ni watu wa Saudi Arabia wanatumia pia neno furusi, wanatumia pesa neno furusi ambalo tumeliona Misri wanatumia furusi. Inaeleweka ni kwa sababu wanapakana. Saudi Arabia na Misri wanapakana. Ukiwa milima ya Misri, kwa mfano ukiwa mlima Sinai kule ambako Musa alipokea amri zile 10 za Mungu, ukisimama pale unaona vilima. Lakini kuna sehemu nyingi sana ukiwa vizuri umekaa mpakani mwa Egypt na tuseme na ukanda mwingi na Saudi, utaona milima basi ya Saudi Arabia utapaona. Kwa hiyo lugha wana nafasi kubwa ya kuingiliana kama Kama vile Wahaya na Waganda, Kiganda na Kihaya, Waha wa Kigoma na Warundi, Wanyarwanda, watu wa Songea na watu wa Malawi, Zambia huko, basi mwingiliano ni mkubwa. Au Wamasai wa Kenya, Wamasai walioko Tanzania, Wamasai walioko basi Karamojong, maeneo kama ya Uganda, lugha zao zitakuwa zinashabihiana. Kwa hiyo neno furusi linatumika Saudi Arabia kwa sababu Saudi Arabia na Misri sio mbali, wanapakana. Morocco pesa wanaita darhem, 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 Morocco. Darhem Morocco na moja na falme za Kiarabu. Lakini darhem inafahamika pia hata kwenye nchi nyingi tu nyingine nyingi za Kiarabu. Kule Sudani pesa wanaita kurush. Unaona inataka kufanana na furusi. Kurush, korosh, kurosh, kurosh. Kurush, kurush, kurush. Ni wingi wa kirish, kirish. Pesa ambayo iliwahi kutumika katika ulimwengu wa Waarabu. Ukiwa Yemen pesa inaitwa zarat. Zarat pesa. Zarat. Aha. Lakini yote katika yote pesa namalizia pesa katika lugha sahihi, lugha ya Kiarabu sahihi inaitwa Fusia au Modern Standard Arabic. Pesa inaitwa nukudi. Nukudi. Kwa hiyo nukudi ndio pesa, ndio neno litakalofahamika Uarabuni kote, nukudi. Na conclude kwamba neno pesa kwa lugha ya Kiarabu sahihi, Modern Standard Arabic au Fusia inaitwa nukudi. Nukudi. Hayo majina mengine niliyoyataja, furusi, zikurushi, vitu gani, baizati, lilat, hayo ni majina ya nchi ya mahalia, lakini Uarabuni kote ukitamka nukudi wataelewa ndio Modern Standard Arabic. Asante sana kwa kunisikiliza. Usiondoke katika video hii kabla huja subscribe, share, comment. Basi asante sana na Mungu akubariki mno kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Asante. Kwa hiyo nukudi ndio neno sahihi linalotumika kiofisi, na yote yale mengine yote ni sahihi, lakini yale ni maneno ya kulingana na sehemu na sehemu. Lakini nukudi, Waarabu wote nchi zaidi ya 24 zitaelewa nukudi kiofisi. Asante, subscribe.